To my channel. And also press this bell icon.
Bana, karibu sana mwana michezo wa Sanga TV, tuendelee kuzimulika taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kubwa zaidi. Mohamed Damaro na Simba kunako Simba wahoji kuhusiana na uraia wake. Wawakilisha kesi na madai yake kulingana ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakapata haki hiyo. Ikumbukwe Young Africans wachezaji wa kigeni jumla pamoja na Mohamed Damaro wanafika 13. Hii imekaje? Nipo na mdau wa soka lakini pia ni miongoni mwa mtaalamu wa mambo ya Wizara ya Uhamiaji Bale, yeye atatuambia hili jambo la Mohamed Damaro limekaaje. Mimi naitwa Ernest Singano, karibu sana tuzungumze naye. Mzee, kwema?
Kwema ndugu yangu, vipi?
Upo vizuri?
Ah, niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanasonga kweli kweli.
Mambo yanasonga kama unavyoona, mambo yanazidi kusonga.
Bana, sawa, tuanzie na hili. Simba wamewasilisha kesi ya mchezaji wa Young Africans Mohamed Damaro kuhusiana na uraia wake. Kumbukwe Mohamed Damaro aliomba uraia wa Tanzania na anafahamika kama Mtanzania, lakini ukiingia kule bado hajulikani kama ni raia wa Tanzania. Tufafanulie, Simba wana hoja, lakini pia ukiwa kama mtaalamu wa Wizara ya Mambo ya Uhamiaji, hili swala limekaje?
Kwanza kwa kwanza kulichambua hili swala ni swala kubwa kwanza, lakini pia wakati huo huo naamini kwamba klabu ya Simba kuna hoja wanayo, hoja ya msingi zaidi wanayo, na kwa sababu kitaratibu za nchi kuna uraia wa aina tatu kama unavyofahamu. Kuna uraia wa kujiandikisha na kuna uraia wa kurithi, lakini pia kuna uraia wa kurithi, uraia wa kuandikishwa na uraia wa kuzaliwa. Sasa issue ya wachezaji yenyewe imebezi kwenye uraia wa kuandikishwa kwa sababu wao wanatoka nje ya nchi, kwa wakija Tanzania hapa huwa wanaandikishwa. Sasa hii issue ya uraia wa kuandikishwa kuna procedures zake ambazo zinabidi zifuatwe, na kwa mchezaji Mohamed Damaro Camara kuna namna ipo na kuna namna ambapo wamezingatia vigezo mbalimbali ili kufahamika kama raia wa Kitanzania. Lakini kwenye vigezo hivyo kuna kigezo kimoja kinasema kwamba raia ili uwe uandikishwe kuwa raia halali wa Tanzania inabidi uwe umeishi ndani ya nchi husika kwa miaka 10. Hiyo ni raia wa kawaida. Lakini kama una mchango wa kijamii au mchango wa aina yoyote katika nchi inabidi uwe umeishi at least kwa miezi 12 mtawalia, nikiwa namaanisha kwamba uwe umekaa at least kwa mwaka mmoja. Sasa na ifahamike kwamba Mohamed Damaro Camara yeye alitokea huko Guinea kwenye klabu moja inaitwa Hafia ya Guinea huko. Alikuja mnamo mwaka 2024. Lakini mwaka 2025 ndipo akapewa uraia. Kwa moja kwa moja hapo kuna mwaka fulani ambao upo kitaratibu za nchi. Lakini ukija kuangalia vizuri Simba wao hoja yao ya msingi ipo sehemu moja tu. Ipo kwenye upande wa FIFA, ngazi ya FIFA, kwa sababu vilabu vyote vya Tanzania, vilabu vyote vya duniani vimepitia ngazi ya FIFA. Sasa ukiangalia vigezo vya FIFA, wao wana vigezo vyao ambapo nasema at least wewe mchezaji uwe umekaa nchi husika ndani ya miaka 5. Sasa ukija kuangalia Mohamed Damaro Camara yeye kimsingi hajafikisha miaka 5. Kwa hiyo hiyo moja kwa moja inaleta doa au inaleta dosari kubwa kwa uhamisho wake wa kuwa kama raia wa Tanzania, na ukizingatia inakuwa sio raia halali wa Tanzania kwa FIFA wanavyomtambua, ila kwa Tanzania anafahamika hivyo kama ni raia wa Tanzania, lakini ukija kwa ngazi ya FIFA anafahamika kwamba sio raia wa Tanzania. Kwa hiyo hapo Simba moja kwa moja wanahoja kwa sababu ya wameenda ngazi za FIFA zaidi. Kwa hiyo jinsi ndivyo ilivyo.
Ni kwa nini Young Africans walimtumia mchezaji kabla hawajafuata procedure na kuona kwamba amekamilisha mambo ya uhamiaji? Pengine hii imekaaje ukiwa kama mtaalamu wa masuala haya?
Sasa hii wao Young Africans wamemtumia Mohamed Damaro Camara kama mchezaji wa ndani kwa sababu uraia alipewa akiwa ipo Singida Black Star. Alipewa uraia, alipewa sana uraia hapo. Sasa Yanga wao wakamchukua kama tayari akiwa raia halali wa Tanzania, lakini sio hivyo.
Sio hivyo kama raia halali wa Tanzania, kwa sababu wao Young Africans naweza nikasema wameangalia vitu vya ndani zaidi na sio kwa ngazi za FIFA. Na ukiangalia inakuwa ni changamoto kwa sababu timu kubwa, mimi naamini Young African ilibidi waangalie huko kote kabla ya kumsajili mchezaji. Sasa sijajua kuna namna gani wametumia au kuna kitu gani wamekitumia zaidi, lakini ukija kuangalia kiuhalisia ndivyo hivyo ilivyo.
Kwa kikanuni Yanga wamekosea kumtumia Damaro.
Ukija kikanuni, kwa sababu mpira wa miguu unaangaliwa zaidi na FIFA. Kisheria kabisa na kikanuni, Young African wame hapo Simba washauri lao naweza nikasema lina mantiki kubwa sana. Young African wamekosea kwa namna moja au namna nyingine.
Sawa, unaona Simba wakifanikiwa kwenye hili japo angali wakiwa wanaendelea kupushi hii hoja kwa namna ambavyo wakitaka hiyo haki. Unaona Simba wakifanikiwa, na ukiwa umefuatilia sana na hizi kesi mara kadhaa umekuwa unazifuatilia sana.
Of course kwa nafasi yangu na naona kwa hoja ambazo Simba wamezipeleka, naona kabisa Simba wanafanikiwa kwa sababu hizo hoja ni za msingi na hizo hoja ni za ngazi ya FIFA. Kwa hiyo kama hoja ni za ngazi ya FIFA ambazo Simba amezipeleka, inamaanisha Yanga kuna namna watakuwa wako chini ya zile hoja, na kuja kuangalia hapo Simba naona kabisa wakienda kufanikiwa katika hiyo sakata la Mohamed Damaro Kamara.
Mwanasheria wa Simba jana alihudhuria miongoni mwa kwenda kusikiliza kesi, lakini Young Africans hawajafika, lakini pia mchezaji Mohamed Damaro hajafika. Kitaalam hii imekaaje zaidi kwamba kuna namna ambavyo hata Young Africans wameweka hofu kulingana na hii kesi?
Ukijaribu kuangalia kwa upande wa Young African na mchezaji mwenyewe Mohamed Damaro Kamara, kuna namna unaweza ukaangalia ukasema kwamba wameingia hofu, lakini unajua hivi vilabu vinakuwa vina mambo mengi. Kwa hiyo labda kuna changamoto ambayo imepatikana au imetokea ikapelekea Young African kushindwa kufika na Mohamed Damaro kushindwa.
Bana, tumezungumza ni kama Young Africans wanaamini kwamba wanafanyiwa hujuma na mchezaji Mohamed Damaro kuhusiana ni mbio za ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ni kama zinaendelea kupamba moto kubwa sana hivi sasa. Kitaalamu hii imekaaje? Kwa tunajua hivi vilabu viwili ni kama vinapeleka pressure sana endapo ikibainika mwenzake anakosa ndipo pale pale wanateki fursa. Hii imekaaje?
Ukijaribu kuangalia unaweza ukasema kwamba Young African wameingia hofu kidogo juu ya swala hilo kwa sababu ni swala kubwa. Lakini pia ukija kuangalia vizuri hivi ni vilabu na kawaida kunakuwa kuna mambo kadha wa kadha ambayo klabu inabidi yaweke vizuri na mtu binafsi naweza nikasema kwamba kuna changamoto ambazo zinakuwa zinajitokeza. Sasa moja kwa moja mtu binafsi na klabu husika, maybe kuna changamoto ambazo zimetokea mpaka Young African kuweza kushindwa kufika hiyo siku ya jana eneo husika. Lakini ukija kuangalia vizuri unaweza kusema kwamba kuna hofu imejitokeza, lakini sioni kama Yanga kuna hofu kwa sababu pia na wenyewe na mwanasheria.
Sawa, ni athari gani zitatokea kwa klabu ya Young Africans endapo Simba wataibuka na ushindi kwenye hili sakata? Kitaalam zaidi hii imekaaje kwenye athari ambayo inaweza ikawakuta Young Africans?
Ukijaribu kuzungumzia athari, kwa kawaida na kisheria kikanuni wachezaji wa kigeni inabidi wawe 12. Sasa ukija kumuongeza Mohamed Damaro Kamara anakuwa tayari mchezaji wa 12, wa 13. Sasa kama akiwa mchezaji wa 13, moja kwa moja itapelekea Young African kukatwa zile pointi ambazo Mohamed Damaro Kamara yeye alishiriki kucheza hizo mechi. Sasa kama akishakatwa Young African hizo pointi, tunaweza kusema kwamba Simba ni bingwa. Kwa sababu tukasema kwamba Simba ni bingwa kwa sababu ni karibia mechi zote ambazo Mohamed Damaro Kamara ameshiriki.
Unaweza?
Sasa kama akikatwa pointi zote, kuna namna hapo inaweza ikapelekea Yanga kukosa ubingwa wa ligi kuu, lakini pia kuna namna wakashuka hata daraja.
Young Africans.
Ya, kwa sababu ni takriban mechi zote Mohamed Damaro Kamara amecheza. Kwa kama wakishinda Simba, basi tunaweza tukamtoa KMC pale alipo tukamweka Young Africans. Sababu inakuwa ni tayari inakuwa ni changamoto imeshajitokeza.
Sawa, pengine sasa kuna namna ambavyo Mohamed Damaro ni mchezaji mzuri, lakini Young Africans wao ni kama wamekosea kwenye hili. Klabu kubwa ina mwanasheria, ina kila uongozi ambao unafuatilia mambo takriban kwenye timu. Tunaweza tukasema utakuwa ni uzembe wao sasa wamejitakia wenyewe.
Hapo unaweza kusema inaweza ikawa sio issue ya mwanasheria sana, ila ikawa ni issue ya msajili.
Aliyemsajili Mohamed Damaro Camara, kwa sababu ili kumsajili mchezaji unakuwa unaangalia aspects mbalimbali kama hizo ambazo zimejitokeza ambazo kimsingi zinaweza kuleta sintofahamu kwenye klabu, na kama ikishaanza kuleta sintofahamu itamwathiri hata mchezaji kisaikolojia, kwa sababu inakuwa inampa ugumu mchezaji kuendelea kupush kwa sababu ya hizo changamoto ambazo zinakuwa zinamkumba. Kwa hiyo hiyo issue ni ya msajili, lakini pia akishirikiana na mwanasheria. Yeah.
Sawa, tumezungumzia athari ambayo huenda ikawakuta Young Africans, lakini pia uwezekano wa Simba kushinda kwenye hii kesi. Kwa Young Africans, hupo uwezekano na wao wanaweza wakaweka mambo sawa na hili jambo likapita kitaalam zaidi?
Haya ni masuala ya hoja. Simba wamepeleka hoja yao na nadhani kwa sababu ili kuweza kushinda kesi inabidi upeleke hoja yako ya msingi. Kama Yanga wakapeleka hoja ya msingi, nadhani wanaweza wakashinda hii kesi kwa sababu Yanga wao wameangalia usajili wa ndani, yani kwa vigezo vya ndani vya TFF. Sasa vigezo vya TFF vinabeba Yanga, lakini ukija vigezo vya FIFA haviwabebi Yanga. Kwa hiyo moja kwa moja Yanga kuna namna anaweza akawa na hoja zaidi na kupelekea kushinda hilo shauri. Na mwisho wa siku kuna kitu kikaibuka kwamba wanaweza kawa mbio za ubingwa zikawa zinagombaniwa vile vile. Ikawa ni pointi moja, nisubiri nikupige, maisha mengine yaendelee.
Sawa, tumalizie na hili. Mohamed Damaro, mchango wake kwa Young Africans mpaka hivi sasa umeona ni mchango wa aina gani?
Mohamed Damaro ana mchango mkubwa sana kwa sababu yeye ni kiungo mkabaji, lakini pia anaweza akakuofa kwa kushambulia. Kwa sasa kwa Young African kimsingi Mohamed Damaro kama yeye anawasaidia sana, kwa sababu angalia hata jinsi anavyokaba, jinsi anavyoshambulia, kuna namna Yanga wanakuwa offered sana na Mohamed Damaro, kama ana uwezo wa kushuti kutoka mbali kwenda mpaka kwenda kwenye eneo la mpinzani. Of course Yanga wamelamba dume, naweza nikasema. Yeah.
Bana, tumezungumza mengi sana mtazamaji wa Sanga TV kuhusiana na sakata la Mohamed Damaro na mdau wa soka, lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya uhamiaji. Bana, mimi nikushukuru sana, tuendelee kuona hili swala litakaje, tutakuja kuzungumza mengi. Shukrani sana ndugu yangu.
Sawa, shukrani sana ndugu yangu.